Tutaipapasa Uganda mpaka tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 11. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Sauti inayopenyeza katika masikio yako ni ya Fadhili Kirundwa. Simulizi hii inapatikana YouTube ndani ya SimuliziClub. Unaweza wasiliana na SimuliziClub kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Lakini pia zingatia, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la SimuliziClub. Nenda tafuta SimuliziClub, utatuona. Tuendelee. Yule jamaa muda wote alikuwa akiongea kwa lugha ya Kiganda bila kujibiwa. Aliongea hivyo kwa muda mrefu hadi alipobadilisha lugha na kuongea Kiingereza, ndipo alipoweza kumjibu. Walijibizana. Wewe ni nani ulinileta hapa porini na lengo lako hasa ni nini? Ndivyo alivyomaanisha baada ya kuanza kutumia lugha ya Kiingereza. Usio na haraka jamaa yangu, utajua tu. Wacha nijitibu kwanza, nataka tuzungumze kiume zaidi. Mwanangu alimjibu huku akimalizia kufunga bandeji mkononi mwake. Akasimama akamsogelea yule jamaa akiwa tayari amelirejesha begi lake mgongoni na mkononi mwake akiwa na ile bastola yake sambamba na kurunzi moja. Unaitwa nani rafiki yangu? Lilikuwa ni swali la kwanza la mwanangu. Mozee Iboma. Mozee Iboma. Kwa nini mlikuwa mkinifuatilia namna ile kama majambazi? Kwa sababu wewe ni muuaji na tumeagizwa ni kuue kabla hujaendelea kuua zaidi. Nani aliyoagiza mniue na nimemuua nani? Aliuliza kwa udadisi mwanangu huku akiwa makini na Mozee Iboma asije kufanya hila yote ile. Tumeambiwa kuwa wewe ndiye uliyemuua mke wa mtoto wa Charles Musungu, lakini pia ulikutwa kwenye msitu mdogo pembeni ya jiji hili la Kampala ukimmalizia Charles Musungu kwa kumchapa risasi ya paji la uso baada ya kumpatia mateso makali. Mimi ndiye nilimuua Charles Musungu? Mwanangu alichanganyikiwa akajikuta anajiuliza kwa sauti. Ndio, we jamani katili sana. Na kwa hilo ulilotenda, taifa hili halitakuacha salama, maana bila shaka we ni jasusi, ulikuja kufanya ujasusi hapa nchini. Na sijui kwa nini umewaua wanajeshi wa nchi hii. Mozee Iboma aliongea akizidi kumchanganya mwanangu. Wewe acha kuropoka, mimi si wanajeshi na sijawahi kuwa mwanajeshi hata mmoja. Alicheka Mozee Iboma. Wale wenzetu ulioua kwenye nyumba ya Musungu, unadhani si wanajeshi? Ni wanajeshi wale, tena wenye vyeo vyao ndani ya jeshi tiifu la Uganda. Yule mwenzangu uliyemuua pale kanisani, unadhani naye sio mwanajeshi? Yule ni meja. Umeua wanajeshi wewe te. Nyamaza Iboma, hata shut up. Shut up. Alifoka mwanangu. Ndiyo, alifoka kisha akauliza kwa ukali akikamata bastola yake. Charles Musungu ni nani? Ana nafasi gani kwenye nchi hii? Moses Iboma alimtazama mwanangu. Macho yake makali yalikuwa yakikinzana na mwanga wa kurunzi yenye mwanga mkali ambayo mwanangu kisha akammulika machoni ili aweze kuonana vizuri na mateka wake. Alicheka kwa kicheko kikali kabla ya kukatisha, akaguna kwa maumivu makubwa ya mivunjo ya mikono yake iliyosababishwa na risasi za mwanangu kule kanisani. Akasema, swali moja kwa mateso makali kabla ya kumuua, ina maana hukumuuliza jina lake? Mwanangu alighadhabika, alitaka kudhani ni masihara na Mozezi anamtisha tu, lakini kwa namna anavyoongea na kuonyesha msisitizo ni wazi mwanangu aliangushiwa jumba bovu, na asipokuwa makini hataweza kujinasua kwenye kifusi hiki kingi cha jumba hilo. Utamu wa ngoma ya uganga upungwe. Mwanangu alijiona akienda kumpandisha maruhani kichwani na kuingia katikati ya goe, yaani ngoma ya asili ya majini ipigwayo na kabila la Wadigo. Kama sio pungwa, yaani ngoma ya asili ya majini ipigwayo na kabila la Wabondei. Hii kwake ilikuwa ni ngoma nzito. Niambie Musungu ni nani? Usiniletee mazoea, alikazia mwanangu. Siwezi kukwambia hadi risasi za bastola yako zikitoboe kichwa changu.
Wewe ni muuaji, hivyo ninachokiamini ni kifo changu muda wote tu. Najua siwezi kupambana na wewe nikiwa sina mikono yangu. Alitokana tusi. Risasi isiyotania mguu ikizipekecha nyama za paja lake na kusaga mfupa wake zilishuka. Maumivu makali yaliambatana mwilini. Moses akawa analia kwa uchungu mkubwa. Charles Musungu ana nafasi gani hapa nchini licha ya kuwa mwanajeshi? Alikazia mwanangu. Sasa kwa nini umuue bila jibu kama ninavyokuuliza? Risasi yangu nyingine haitaki kuvunja mfupa, sitaki ufe ukiwa kilema kabisa. Ni afisa mkubwa wa jeshi na alikuwa ni meja jenerali, alijibu kwa tabu Moses huku akilia kwa maumivu. Kwa nini useme alikuwa? Sababu sasa si hai tena. Kwa nini nimemuua sasa? Swali hili lilimtoa macho Moses, akabakia akimtazama mwanangu. Sisi hatujamuua Musungu, alisema kwa wasiwasi. Nani amemuua? Ni wewe. Wewe ndiye ulimuua, tena na mkewe ulimkata kichwa baada ya kumbaka na wanaye, kisha ukamchoma kisu cha tumbo, sijui kifua. Ni wewe ndiye uliyefanya yote hayo. Tumeambiwa ulikitumia kichwa chake cha mkewe kumlazimisha Musungu akupe siri ulizokuwa unazitaka, huku ukimhadaa kwamba unaweza kummaliza na kijana wake, wakati tayari kijana wake ulishamuua kule nyumbani kwake. Hata hivyo ulimuua tu meja jenerali kwa kumchapa risasi ya paji la uso, na kwa jinsi usivyo na huruma, sijui ukoje wewe jamaa. Aliongea kwa urefu Moses Iboma. Mwanangu alijikuta tu akijituliza kumsikiliza ili walau azidi kusikia mengi aliyozushiwa na watu hao. Wewe unaamini kuwa mimi nimemuua Musu? Ndio, ushahidi upo. Picha zako zipo kwenye mfuko wangu wa koti, chukua uangalie, alisema Mose. Mwanangu alimtazama kwa makini ili kujua kama ni hila huyo jamaa, lakini alipomtazama vizuri machoni ni kweli alimaanisha. Alitumbukiza mkono kwenye mfuko wa shati gumu la Iboma, akatoa picha mbili fupi, lakini zilimuonyesha akiwa mzima kabisa, yani tokea juu hadi chini. Picha hii ilimuonyesha akiwa ameshika bastola mbele ya mwili wa mtu aliyepoteza maisha, mwili ambao ulikuwa ukivuja damu pajini mwa uso wake. Ingawa zilionekana kuwa zilipigwa gizani bila mwanga wa kamera, lakini zilionekana kuwa na uzuri. Hii ilionyesha ubora wa kamera iliyotumika kupiga picha. Shit! Alichanganyikiwa mwanangu akimtazama Iboma. Iboma alikuwa akiugulia maumivu tu huku akiwa amegamia mti mdogo ambao ulikuwa umefungwa kurunzi kwa juu. Ni wazi bila ubishi picha hiyo ilikuwa ni ushahidi tosha kuwa yeye ndiye muuaji wa Musungu. Mbona mwili wa Musungu haukuwa na damu mbichi pajini mwa usoni mwake? Huu ni uhuni mkubwa kabisa huu, aliwaza mwanangu. Wana mpango gani sasa? Alizidi kujiuliza. Ni kama Mose alikuwa akiyasikia mawazo yake. Zipo nyingi hizo picha, alisema, akakohoa kidogo, akaendelea. Ipo inayokuonyesha ukitazama kichwa cha mke wa Musungu begini, na ipo inayokuonyesha ukimuua pale yule askari alikukuta ukimuua Musungu. Ipo inayokuonyesha ukiwa mbele ya mke wa Musungu uliobaka kabla ya kumuua kwa kukikata kichwa chake, lakini pia ipo inayokuonyesha ukiwa mbele ya mwili wa mtoto Musungu ambaye ulishamuua kwa kumchoma kisu. Wakuu alijiuliza sana nini hasa ulikuwa kikitaji kwa Musungu hata ukaamua kumuua kwa kifo cha namna ile na kuidhalilisha familia yake. Mwanangu alishusha pumzi nyingi toka mapafuni mwake. Hakika jamaa hao walijua kumtengenezea hujuma mbaya ambayo hajui dhumuni lake. Ziko wapi picha nyingine Moses? Aliuliza mwanangu, akijilazimisha kujipa utulivu ili hali kifua chake kilikuwa kikifukuta kwa ghadhabu. Ziko kwenye kambi ya harakati. Harakati za nini? Uongozi wa nchi ni mbovu sana jamaa. Hivyo upo mkakati wa kuondosha uongozi huo ili kuweka uongozi unaojali. Tunataka kusafisha uchafu kabla ya uchaguzi ujao. Ndio mmeamua kutumia hadi wanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere kuwasaidia harakati zenu. Atanas pamoja na binti mwanafunzi wa mwaka wa mwisho wa chuo kikuu cha Makerere wametekwa chuoni. Je, ni kwa ajili ya hizo harakati zenu? Aliuliza mwanangu akiwa amechutama kuwa karibu na Mose Iboma. Sijui chochote kuhusu hizo taarifa jamaa yangu, alijibu Mose Iboma.
Mwanangu alipomtazama kwa makini machoni, ni kweli akaonekana kujua. Yule mwanamke muuaji anatembea kama kati. Yule mwanamke muuaji anatembea kama paka mkubwa mweusi, Amazon cat, ni nani? Mwanamke? Hapana, sijawahi kumwona, simjui. Mwanangu alifikiri kwa kitambo kifupi, kumbukumbu akizirejesha ndani ya kanisa la Cornerstone Community Church Bunamwaya, hasa wakati mwanamke yule mwenye mavazi meusi akiingia ndani ya lile kanisa. Zilianza kusikika sauti za paka, kisha paka huyo kuingia kwa kasi ndani ya lile kanisa kabla ya kusikika sauti ya mvumo iliyotokea kwa yule mtu hatari alimtandika mapigo makali yaliyomtupa kwenye viti vya kanisa lile. Alipata majibu mwanangu kuwa kwani alipohisi tu ujaji wa yule mtu mule ndani, alimpiga pigo baya la kumzamisha Iboma na kumsukumiza kwenye viti vile. Bila shaka hakuwa akijua mambo mengi kwa ndani zaidi, alipewa muhtasari tu wa mambo ili kutekeleza agizo la wakuu wake waliomtuma. Hili ndilo lilikuwa wazo la mwanangu na aliamini hivyo. Na kuwa Mose, unasemaje? Aliuliza mwanangu akimtazama Mose Iboma kwa utulivu. Hapana, usiniue. Nitajaribu kujiokoa mwenyewe kisha nitorokee mbali. Hawa jamaa wasinikamate, maana wakinikamata watajua nimetoa siri zao, hivyo wataniua kwa kifo kibaya. Hata mimi sitaki maongezi yangu nawe yajulikane na mtu mwingine, hivyo uhai wako utahatarisha usalama wangu. Lakini wewe ndio ulinihoji mimi. Mimi sijui chochote kutoka kwako, sikujua hata jina jamaa yangu. Mose aliongea kwa wasiwasi. Mwanangu alitabasamu huku akinyanyuka. Aligeuka nyuma kama atakaye kuondoka, kisha akageuka kwa kasi na kukipiga risasi kioo cha ile kurunzi iliyoning'inia kichwani mwa Mzee Iboma. Mpasuko ule kurunzi ulisababisha sauti mbaya iliyofanya Mzee Iboma aruke kama alitekenywa. Iboma alishangaa. Hata hivyo hakufika mbali na mshangao wake wa risasi ya kichwa ukamlaza chini mithili ya mpapai uliopitiwa na moto mkali. Alianguka bila kelele. Mwanangu akamulika na kurunzi yake nyingine ya kijasusi na kumpekua ili kuona kama kulikuwa na kitu kingine cha ziada tofauti na zile picha. Aliambulia simu ambayo haikuwa ikiwaka. Hata hivyo alivyojitahidi kuiwasha lakini haikuwaka. Hivyo hakuiacha, alibeba na kuondoka nayo, akauacha mwili ukiwa pale pale. Nimemuua Charles Musungu. Nimemuua mke na mtoto wa Charles Musungu. Nimeua na ninaendelea kuwa wanajeshi watiifu wa Uganda. Kwa nini naua? Alikuwa akijiuliza mwanangu. Wakati huo akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni pembezoni mwa mji ule wa Bunamwaya iitwayo Mutunzi Guest House. Aliona hapo ni salama zaidi kwa kupitisha huu usiku, na aliamua kujificha ndani ya nyumba hiyo ya kulala wageni kwa sababu mitaa Bunamwaya ilichafuka kwa pitapita nyingi za magari na pikipiki za watu wanaomfuata. Alipanga asubuhi aelekee nyumbani kwa Esther kwenda kumuuliza maswali mawili matatu, lakini pia ikiwa ni kwa ajili ya kujipanga upya ajue ni wapi pa kuanzia kumsaka mtoto Jenerali Thomas Nsamizi aliyetekwa ndani ya chuo kikuu cha Makerere. Kitu kilichomfanya hasa aweze kujiuliza maswali mengi ni kuhusiana na mahojiano yake na yule jamaa alijitambulisha kwa jina la Moses Iboma. Picha zake kumuhusisha na mauaji ya yule jamaa kule porini ambaye anasemekana ni mwanajeshi mwenye cheo cha meja jenerali. Kwa nini ahusishwe na mauaji yale? Na ikiwa hakuhusika, inawezekana ni mpango mbaya unaopangwa na serikali ya Uganda ili akiingia nguvuni basi ahukumiwe kwa makosa ambayo hakuyatenda, huku watu hao wakiendelea kufanya kwa vile walivyopanga. Nitakula nao sahani moja, sitakubali nihujumiwe namna hii. Hawa watu hawanijui mimi, alijipa moyo mwanangu. Hata hivyo, akiwa hajui ni kwa namna gani angeweza kuingia kwenye mipango yao na kuivuruga, lakini pia akiwa hajui kama hao ndio waliohusika na kile kilichomfikisha nchini humo ama la. Alikuwa katika hali mbaya sana ya kimawazo. Kichwani mwake kulikuwa na mvurugano na mvutano mkubwa wa kifikra. Picha ya mke wa Charles Musungu ilimjia kichwani, namna alivyokuta mwili wake ukiwa uchi wa mnyama dhahiri ukionekana kuingiliwa kimwili. Hata picha ya mwili wa mtoto wake pia ilimjia kichwani. Eti hao wote aliambiwa yeye ndiye aliyewaua na ushahidi wa picha kabisa ukiwepo. Nimepatikana kudadadadeki, aliwaza mwanangu. Akiwa anaendelea kuwaza, mlango wa hiyo nyumba ya wageni ya Mutunzi ulibishwa hodi. Moyo ulimwenda mbio na macho yake kumzunguka. Alinyanyuka akiwa amekamatia bastola yake mkononi na kwenda hadi pale mlangoni. Mlango uligongwa tena.
Alilegeza kabali ya mlango na kuuvuta kwa ndani, huku bastola yake akiwa ameshikilia barabara mkononi mwake. Alichungulia kwa kificho na kumwona mtoto mzuri wa kike akiwa amesimama mbele yake ule mlango. Nimechelewa sana kaka Karim, alisema yule mwanamke kwa lugha yake ya Kiswahili kibovu. Hapana, karibu, alijibu mwanangu huku akifungua mlango mara baada ya yule mwanamke kuingia na kwenda moja kwa moja kukaa kitandani. Alimpa mwanangu nafasi ya kuweza kuificha nyuma bastola yake. Nilikuwa naweka mambo sawa, lakini pia nihakikishe vyumba vyote vimejaa wageni wa kulala, ndipo nije huku kwa kuepuka usumbufu zaidi. Hapa sasa nimefunga biashara, hivyo sina wasiwasi kabisa, alisema yule mrembo. Naam, mwanangu alipoona hali si shwari ndani ya jiji ya Kampala na viunga vyake, hivyo usalama wake binafsi hakuona kama ulikuwa sawa. Pamoja na kwamba alitafuta nyumba ya kulala wageni iliyopo pembezoni mwa mji wa Bunamwaya, lakini alihakikisha anajenga karibu na mhudumu wa nyumba hiyo. Na kwa bahati nzuri alifanikiwa kuipata nyumba ambayo mhudumu wake alikuwa ni mwanamke tena mrembo aliyeziteka hisia zake. Huwa wanawake warembo kuwatia nguvu kwake kimapenzi halikuwa swala gumu. Mapema sana alifanikiwa kumwandaa mtoto wa kike akiamini amepata raia tena kijana wa Kikenya kutoka pwani ya Mombasa ambaye anafaidi naye mambo ya kipwani zaidi. Kumbe hakujua kama yuko na jasusi hatari, na yeye amemfanya kama ngao tu ya kuweza kumaliza usiku ule na kupata nguvu mpya ya kuendelea na majukumu yake ya siku ijayo. Muda ambao mwanangu aliingia pale chumbani ndani ya ile nyumba ya kulala wageni, kwanza aliweza kuichaji simu aliyochukua mfukoni mwa Moses Boma. Aligundua kuwa ile simu ilishindwa kuwaka kwa kuishiwa na chaji. Hivyo ule ukawa ni wasaa mzuri kwake kuweza kuichaji kwa kiasi fulani ili achunguze, kisha akachukua jukumu la kujisafisha kwa uzuri kidonda chake alichochomwa kwa kisu na yule mwanamke anayetembea kama Amazon cat, hasa lile jeraha la mkononi na ubavuni. Alipaka dawa nyingine kwa taratibu mzuri, kisha akafunga bandeji safi kiasi cha kuonekana kama mtu hakuwa na jeraha, bali amefunga hapo kama vijana wengi wapendavyo kufunga, hasa patapo mshtuko kidogo tu. Alifanya hivyo kwa kile kidonda chake cha mkononi, lakini hata kile cha ubavuni alikipaka dawa tu kama ada yake. Hakuwa na wasiwasi na kutiliwa shaka na Asia, mwanamke aliyepanga ampunguzie mawazo siku huo. Asubuhi kulipokucha, Asia alikuwa taabuni kwa penzi tamu alilopewa na mwanangu, lakini pia mwanangu alikiri kwamba mwanamke huyo wa Kiganda alikuwa ni mtamu na alikuwa anajua kufanya mapenzi kwa lengo la kumpagawisha zaidi mwanaume mgeni. Mwanangu alikozwa sana na Asia na hata katamani asitoke kabisa ndani ya nyumba hiyo. Kwa namna Asia alivyojaliwa umbo la mvuto na rangi yake nyeusi ya kupendezesha, hakika alikiri kama kuna kitu ambacho Uganda wamebarikiwa na Mungu, basi ni watoto wazuri wa kike wanaojua kuzitunza ngozi zao. Wakati Asia alipoziondoa nguo zake zote mwilini, mwanangu alisahau kabisa mikiki mikiki aliyekumbana nayo usiku na mchana kutwa. Penzi zito alilotunukiwa likabadili mawazo yake na kujiona huenda hayuko nchi ya Uganda ambayo akiteleza tu kidogo kitu ambacho angekumbana nacho ni kifo kisichokuwa na huruma. Wewe ni mwanamke wa shoka Asia. Mimi nadhani utamuote muumba wa mbingu na ardhi alikutunukia wewe, alafu wengine akawarashia tu. Umeweza kuzihamisha hisia zangu bwana, alisifia mwanangu. Asia akacheka kwa deko na meno yake madogo meupe yaliyojipanga kwa nidhamu kinywani mwake akaonekana. Wanaume kwa kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa wanawake ni kawaida yenu. Ila nyinyi wanaume wa kipwani mko tofauti sana na hawa bara. Mnajua kubembeleza na kumfanya mwanamke atamani tu kufanya mapenzi na nyinyi kila wakati. Huyu ni mwanaume wangu wa kwanza nilikuwa nazisikia tu sifa zake. Siamini kama mwili wangu umeguswa na kuridhishwa kwa mridhiko ule nilikuwa nikiuota tu ndotoni. Tafadhali Karim, usiende. Mshahara wangu mdogo nitajitahidi kulipia hiki chumba cha leo ili ulale na mimi, alilalama Asia akionekana kumaanisha kile akiongeacho. Omba Mungu jamaa yangu leo pia sirejee. Ameniambia gari imemsumbua sana safari hii, hivyo anaweza kukawia zaidi, nami sitakuwa na pakwenda zaidi ya hapa Mutunzi. Kweli Karim? Aliuliza Asia baada ya mwanangu kudanganya. Ndiyo, alimdanganya, kwani alimwambia Asia kilichosababisha alale kwenye nyumba yao ya kulala wageni ni kwa sababu rafiki yake dereva wa magari makubwa ya mizigo hakuwa akipatikana kwenye simu tangu amefika hapo Bunamwaya.
Aliwasiliana naye simuni tangu mchana, akamwambia kuwa yupo, akimaanisha asingechelewa kufika nyumbani kwake, lakini kumbe bado alikuwa yu safarini na kilichopelekea kutokukutana naye ni ubovu uliojitokeza kwenye gari yake, hivyo kupelekea kulala njiani. Hata hivyo hapo aliendelea kumdanganya kwa kumwambia kuwa aombe Mungu jamaa yake azidi kuchelewa kurudi ili aendelee kulala naye, wakati si kweli. Hapo alilala ili kujificha na pengine wasingeweza kuonana naye tena. Baada ya kuachana kwao kwa asubuhi hiyo, kuhusu yale majeraha mwilini mwanangu, sijui kama Asia hakuyaona ama tu aliamua kuyapuuzia. Sijui maana hakuyazungumzia hata kidogo. Dua na maombi ya Asia yakawa ni hayo, ili aendelee kulifaidi penzi la kijana huyo machachari, mpenda ngono na mwongo kwa wanawake. Wakati yeye akiomba hivyo, mwanangu yeye alikuwa akipanga muda wa kuweza kutoka hapo ili kupata usafiri utakaomrejesha tena mjini ili akaweze kuonana na Esther. Tukutane sehemu ya 12.